Unaokoka sana unakuwa mjinga, usiokoke sana ukuwe ng'ombe. Maana kama kuna watu ambayo wanakuanga wajinga, mostly ni wale watu wameokoka. Maana Biblia inasema ya kwamba watoto wa duniani wana akili kuliko watoto wa giza wana akili kuliko nini? Watoto wa Mungu. Watoto wa giza wana akili kuliko watoto wa nuru. Kitaka kuwa baba mzuri, kuwa na pesa. Kitaka kuwa mama mzuri, kuwa na pesa. Ruto siku hizi si Ruto anajaribu, rais wetu Ruto. Siku hizi kabla aende mahali kwanza anatumana milioni kama 5. Pale watu walikuwa wanasema one time, one time, wanageuza two time, two time, two time. Maana pesa ni jawabu ya kila kitu. Na ndio maana Mungu anataka tukue empowered. Hauwezi kuwa na pesa kama haukuwa empowered. Hauwezi kupata utajiri wa dhahabu wa vitu vikubwa kama hautakuwa empowered. Jana nilikuwa na Nyawira kwangu, alikuja akinitembelea, tulikaa na yeye mezani hapo mpaka karibu saa 6 usiku, saa 5 ya usiku. Akaniambia, "Pastor, umenisaidia sana." Nikamuuliza kwa nini? Ile unga ulinipatia 50 bags, watu wameniheshimu sana Gatong'ora. Sasa nikamwambia inabidi ukae ukininyenyekea kila siku. Nikataa kukunyenyekea, wewe na heshima ni vitu sasa. God wants us. Ndio maana watu wako na vitabu, watu wanaingia kwa Google, watu wanasoma vitu, wanajaribu kusoma. Ukiona mtu anakataa masomo ni mjinga wa mwisho. Hawa watu wangu wa media walikuwa hamna kitu wanashika, washikanishi network. Network ilikuwa imepotea, kamekata, tuko tuwili. Lakini wakati watu fulani wamekuja hapa, network imerudi. Ndio maana mimi sidharauki mtu. Ukija kwa ofisi yangu, hata ukiwa mtoto mdogo utakaa chini na mimi na ukusikize. Knowledge is power. Geukia jirani msalimie, mwambie knowledge is power. Watu wangu wanapotea kwa kukosa kujua. Usilolijua ni kama usiku wa giza. What you don't know ni kama usiku wa giza. Shida ukisema Pastor Ezekiel ni pastor mkubwa amefaulu, Pastor Kanyari, na hakuna haujui, you don't know. Kama hujui, hujui. Uliza tukufundishe how to be great. Learn how to be great. Si maombi peke yake, si kufunga peke yake, sio kuimba kigosho peke yake, sio maya hiyo yote, lakini kuna information ambayo lazima uwe nayo ndio uweze kuconquer in Jesus name. Ambia jirani yako information. Sasa mimi nataka kujibizana na watu wa social media, watoto wangu. Haki ya Kanyari, watoto wa Kanyari, watoto wa Kanyari, watoto wako pande gani? Wewe wachana na mimi wewe. Wewe ni wapi? Si niwapeleka airport. Si wako UK. Sasa nifanye nini? Shida nikikimbia. Watoto wa Kanyari, si nimewalipia ndege. Watoto wangu ikifika 18 years, 20, nasikia mtoto wangu ameolewa. Sky atakuwa bibi ya mtu. Dadi atakuwa bwana ya mtu. Na mimi nitakuwa hapa niko bachelor, niko peke yangu. Tumia akili. Akili ni nini?
Mali.
Ambia jirani yako akili ni mali. Na ukiwa huna akili, hauna mali. Akili ni, ukiwa na akili unaweza kuwa mweupe lakini huna akili. Unaweza kuwa mrembo uko na figure. Figure 8 hapa. Hapa waist ndogo. Alafu hapa umeenda hivi. Figure 8. Lakini upstairs uko empty. Ile jirani yako kuwa na akili, wacha ujinga. Akili ni baba yangu ni inspector wa polisi. Alipigwa risasi akauawa.
My father amekufa bila chochote, hakuwa na kitu na alikuwa inspector. Ni masigara pombe, sigara pombe, sigara pombe. Amekufa bila kitu. Hata mimi ndio nimekuja kuokoa familia ya mama yangu. Kama hutaki kukufa vibaya, lazima uanze kufikiria. Geukia jamaa mwambie anza kufikiria my friend. Itakushinda kutuambia umerogwa. Wewe umekuroga wewe. Tunajua ni watu wa kwetu wananifuata. Wagani? Watu wa kwetu wagani? Ndio wana. Nduruta wira. Kama unataka kurukwa na watoto. Watoto wanakuacha. Bibi atakuacha, bwana atakuacha, lakini ukiwa na pesa uachani. Wanakaa na wewe maana wanakuweka wewe kama akaunti yao ya banki. Second Kings. Mildred, tafuta pesa. Wewe lala tu. Na haleluya. Nilikuwa nimeandika Mildred kazi. Mahali nilikuwa nimemwandika ni kwa kampuni. Mahali ambapo kunaingia 700,000, 800,000 per day. Yeye ndiye alikuwa manager hapo. Nikaenda kwa kampuni kuangalia, nikauliza na Mildred ako wapi? Nikampigia simu akaniambia, "Pastor, nimesikia niko empty. Roho iko empty." Nikamuuliza sasa juu roho iko empty unatakaje? Nimesikia Mungu amenitokea usiku akaniambia niende mlimani nifunge siku 18. Hivyo ndiyo alipoteza kazi. Nikamwambia wewe kazi sitakuandika. Nilimfuta kazi. Sasa juzi alikuja akaniambia nyumba imefungwa. Nikamwambia na si uliniambia ni Mungu alikwambia uende. Nikagundua hakuna Mungu alikuwa amemwambia, ni kulala alilala akashiba akaongeleshwa na mashetani ya kwao. Amefungua kanisa tano akifunga. Hakuna mtu anaombaga kuliko Mildred. Mimi nashangaga. Bonga akianza kuomba hapa Mildred anaombaga hivi. Lakini ile shida yako naye ni Mungu anajua. Too much of everything. Ni anything ama ni everything. Too much of something is poison.
Something is poison.
Lazima uwe na kiasi ya mambo. Lazima uwe na asante basi. Lazima uwe na self control. Usipokuwa na hiyo utahangaika hii Kenya. Mimi niliangalia nikaona watu Kenya wananipenda sana. Nikajua mimi wacha niitishe 310. Na nikaitisha bila uoga.
Yes.
Saa hii sihitaji wale tulikuwa na wao wahubiri wa hiyo miaka wamekufa. Mimi ndio nimebaki hapa.
Yes. Hallelujah.
Na wameuawa na njaa. Sasa watu wangu niliwalipia trip ya kwenda UK. Watu wanaandika kwa social media, Pastor Kanyari na watoto kwa heri. Eti watoto wangu wameibiwa sasa, waibiwe kwani ni pesa? Sasa wataibiwa waende wapi? Kwani UK ni mbali, si hata mimi naweza panda ndege niende kule wako. Lakini hiyo ni upuzi. How to make quick money. Nani anataka pesa haraka? How to make quick money. Nilikuwa nataka kununua nyumba, tukaenda na chairman mahali nyumba inauzwa. Kakuta nyumba inauzwa 90 million. Mahali hapo Runda. Kwa mpaka na swimming pool, mahali parembo. Mimi unajua mimi ni mtu wa ghetto. Mimi sijazoea maisha ya hali ya juu. Hata ukiniona hii magari kubwa kubwa, mimi ni mtu wa githeri tu na masukuma tu. Mimi nimezoea hiyo maisha. Na nimezoea kukaa na watu wa chini, klasi ya chini. Sasa watu wangu ndio wananiambia, wananiintroduce kwa maisha hiyo ya huko juu ambaye sijazoea. Tukaenda nikaona hiyo nyumba, nikaambia chairman, hii ndio nyumba ninataka.
Amen.
Kaita mwenye nyumba, pesa ngapi? 90 million. Deposit ni ngapi? 50. Shika 50 million. Kaniambia nimekupatia 90 days utafute 40 million. Sawa. Ndio hivi 50. Na mimi sitaishi, nitakuwa naenda kutembea tembea kidogo kidogo. Maana mimi sipendi kukaa na matajiri mimi. Nimezoea watu wa chini.
Ndio wakae wakinisifu sifu. Unaona wale watu wametoa ushuhuda hapa 90% ni wakunisifu. Asante pastor, oi pastor wetu, pastor kama sio wewe, haki nasikia vizuri.
Hallelujah.
Hata ukienda kwa hawa matajiri hakuna kusifiwa tena. Acha nikae Kayole. Sema hivyo.
Amen.
Unajua naambiagwa sihubiriki. Na mimi ni comedian. Sawa sema pastor ukisimama hapo mbele badala uhubiri ni kushinda ukimake jokes. Sasa surely acha nihubiri. Uje sio ushuhuda huyo msichana sema alishikwa na cocaine. Lakini ametoka jela. It's a very powerful testimony. Yaani leo ibada imekuwa nzuri. Mpaka nimefurahi.
Yes.
It is the best service.
Hallelujah. Hallelujah.
On 24th tulipeana unga hapa. Na mimi sikujua kumbe watu hawajaenda Christmas. Leo ndio nauliza kwani watu wameenda wapi? Kwani wameenda Christmas? Kumbe ukiitia watu unga, wanaitana mpaka na simu na message. Njoo kwa Kanyari. Sasa watu walikuwa wanaulizwa unaenda wapi, wanasema moja kwa moja. Baba wakaenda. Second Kings 4 verse 1 mpaka verse 7. Pastor ndiye ako na kipawa ya preaching. Preaching. Mutesa alikuwa amepotea kanisa, mtumishi wa Mungu. Sasa juzi akanipigia simu akaniambia nyumba imefungwa. Nikamtumia pesa akafungua, nyumba ikafunguliwa, na alikuwa na miezi 4 hajai kanyaga hapa. Sasa leo nimeshangaa ndio Asha wa kanisa, mpigieni mkono. Ambia jirani yako, money is sweet. Pesa ni nzuri. Mutesa amerudi kanisa yangu. Ndio Asha. Geukia jirani yako mwambie tafuta pesa. Marafiki warudi. Na boyfriend arudi. Lakini ukuwa broke hivi, uko broke. Hey! Mimi kama kuna kitu naogopa ni kuwa broke. Ninaogopa kuwa broke kuliko kila kitu.